Kwa sasa tuko na mwanahabari wetu Ngina Kirori ambaye amekita kambi katika barabara ya Mombasa ama Mombasa Road hapa jijini Nairobi katika eneo la Mlolongo. Ngina Kirori, hali iko vipi katika eneo hilo? Hebu tujuze mengi.
I don't know whether you get the action of the cops. Don't go so far. Naam, Frida, vile vile umesema tuko hapa katika eneo ya Mlolongo na watu wanaandamana kuandamana hapa. Kama mpiga picha anaweza fanyika tu hapo, unaweza ona watu wamesimama hapa na hakuna gari inapita hapa katika expressway. Hapa tuko eneo ya Mlolongo na tumeona pia maafisa wa polisi wameweza kufika hapa na pia tumeona maafisa wa Recce ambaye inaitwa Recce Squad wakiwa hapa pia. Kuna moto imewashwa huko mbali. Hali ndio hiyo hapa kwa hii barabara hapa kwa eneo ya Mlolongo. Tunaendelea kuweka macho zote hapa ili tuweze kuona kama kutakuwa na vita kuzidi hii ambayo iko hapa sasa hivi. Na tutaweza kueleza watazamaji wetu mengi zaidi kwa habari zetu siku ikiendelea na pia kwa habari zetu za saa 1 na saa 3 usiku. Kwako studio, Frida.
Sema kwamba watu hawawezi kutumia barabara hiyo express, unamaanisha nini haswa? Ni kwamba waandamanaji wamefika kule ama ni maafisa wa polisi ambao wamezuia tu usafiri? Ngina Kirori?
Yes.
Naam,
Naam, Frida, rudia tafadhali.
ukisema kwamba barabara ya expressway hivi sasa haiwezi tumika kuhusiana na masuala ya uchukuzi, ni kwamba waandamanaji wamevamia barabara ile ama ni maafisa wa polisi ambao wamekatisha uchukuzi katika eneo hilo?
Naam, Frida, ni ukweli. Hapa wameweka mawe na matawi hapa, na unaweza waona tu hata wengine wamesimama hapa ili wakataze gari ambaye inataka kupita. Hata sisi mwenyewe kama mpiga picha wangu anaweza angalia tu hapa, wametuwekea huwezi pita bila hii. Hii ni tawi ambayo wanasema ni kitambulisho ya kila gari ambayo inapita, na hii inamaanisha lazima ubebe waandamanaji. Hata kuna gari huku nyuma yangu tu unaweza ona pia imebeba wengine so hiyo lakini pia huko chini huwezi pita kabisa kabisa, na maafande wamesonga huko chini. Wacha tu nitembee na mpiga picha yangu hapa nyuma, utaweza kuona kuna magari hapa za polisi zimekita kambi hapa. Unaweza ona tu hapa hata akipinduka na huko kwa maeneo zingine huko mbalimbali. So hivyo ndio kunafanyika hapa sasa, Frida, lakini vile vile tu nimekuambia hakuna magari, wafanyabiashara pia wamefunga na hali ndio hiyo hiyo hapa katika maeneo ya Mlolongo.
Katika eneo hilo la Mlolongo, na kama alivyotujuza ni kwamba waandamanaji hao wamezuia masuala ya uchukuzi, na akatuonyesha hapo tawi fulani ambao anasema hilo ndilo kitambulisho. Ukifika hapo unanunua tawi, unaambiwa ndio kitambulisho ya kujitosa katika barabara hiyo, ambayo pia vile vile barabara hiyo ya expressway kufikia sasa, mtazamaji, hali si hali.